Breaking news tonight. Something unbelievable has just happened
Okay, even Donald Trump amekuja na akaongelea the issue of that woman mwenye alivanish pale kwa airport, Mwenye alikuwa anasema anatoka Torenza, the world ama the country that is not existed in any map of the world.
at JFK International Airport. A woman arrived on a flight from Tokyo, but the passport she carried was issued by a country that doesn't exist anywhere on Earth. The name of the nation, Torenza. Yes, Torenza, a place found on no map, no database, and with no official record in any world registry. When immigration officers scanned her passport, the system showed one unknown nation. Even more astonishing.
So the Donald Trump amekuja akatoa statement yake, na according from the authority wanasema kwamba after kuinterrogate that woman, kumuuliza where is this country yenye anasema ati ni Torenza, huyu mwanamke alielezea kwamba anatoka the Torenza country iko between Japan and Mexico. Haya, wakati walifanya uchunguzi walikuja kujua kwamba this country yenye anasema iko katikati ya Japan na Mexico, hapo ni bahari tupu, is an ocean, an empty ocean. So swali inakuja, is it Torenza country ni yani ni invisible country? Ni nchi yenye haionekani, kwa sababu even baada ya huyu mwanamke kushikwa na authority pale kwa airport akazuiliwa, alivanish, he just vanished, yani alipotea tu hivyo kudisappear.
Every generation leaves behind mysteries, stories that just don't fit into the map of reality we've drawn for ourselves. These are the moments that make us question everything we think we know about time, identity, and the very fabric of truth. But some stories go even further. Some stories make us wonder, what if our world isn't alone? What if there are others, running parallel to ours, sometimes touching, sometimes colliding? This is one of those stories, and it begins with a woman who arrived from nowhere. It was a completely normal morning at JFK International Airport in New York. Flights from Tokyo had just landed, and the usual hustle and bustle filled the arrivals hall. Among the hundreds of passengers stood a calm, confident woman, holding a dark blue passport. When she reached the immigration counter, the officer took her passport, opened it, and froze. It was issued by a country called Torenza. He checked his system again. The name didn't exist in any database, on any map, or in any historical record.
Na hii ni baada yeye alikuwa na travel kutoka wapi? Inasema hii ndege yenye alikuwa amepanda, alikuwa ameboard a flight from Tokyo, Japan, na akashuka in America pale kwa uwanja ya JKF Airport. Na wakati alifika pale ndo document zake zikaonekana kwamba hazi exist in now century. Document ya huyu mwanamke si ya hii miaka, but everything ilikuwa clean, ile code ya kuscan ilikuwa sawa, kila kitu ilikuwa perfect, but the only problem is the country amekuja kutoka inaitwa Torenza na iko na map za country zingine hizo passport yake. So na hii ikaleta mambo mengi sana, nikafanya uchunguzi nikajua this is not the first thing to happen in the world. In 1954 kuna tena mtu alionekana hivi akakuja kwa dunia na akadisappear, which ilifanya watu wengi kushtuka sana. Huyu alikuja pale 1954 akashuka akaonekana kwa uwanja ya Tokyo Airport, Japan. Tokyo Airport. Na pale wakati alionekana alikuwa mwanaume
Earlier in 1954, a similar incident unfolded at Tokyo's Haneda Airport. A man arrived, seemingly for a routine business meeting. He wore a sharp suit, carried a briefcase, and spoke fluent French and Japanese. When he handed his passport to the officer, the confusion began all over again. The passport was from a country called Taured. The man insisted Taured was a small nation located between France and Spain, and he claimed he'd traveled to Japan many times before on business. The officers pulled out a map and pointed to the region he described, showing him the tiny country of Andorra. He became agitated, almost angry, and said, "You're wrong. My country
na alikuwa amebeba kila kitu iko sawa, na akachukuliwanga pia akafungiwa mahali ili wachunguze ametoka wapi. Do you know that huyu man ali just vanish? So hii inaleta maswali kujiuliza kwamba kuna dunia ingine iko mahali enye hii dunia watu wa that place, hii dunia yenyewe haionekani in the world, but hao wenyewe pia they are super, yani they are supernatural. Hao wenyewe pia ni Wanaweza disappear, you can, yani mna arrest alafu wana disappear. Same in 12th century, In 12th century, in 12th century kuna watoto wawili washawaipatikana in the forest, in the middle of forest, watoto wawili. Na hao watoto kitu ilishangaisha watu, their skin color ilikuwa green. So wakati walikuja wakaekwaekwa kidogo kidogo wakakaa, bahati mbaya ilikuwa boy and girl, na boy hakusurvive sana, alikuja akaaga dunia na ikabaki msichana. So the msichana wakati alikaa in a period akafundishwa language, akajifunza kuongea Kiingereza. Hapo ndo alikuja akaulizwa, "Where are you coming from?" Na akaelezea vizuri kwamba hao wanatoka to the country inaitwa Martinsland. Na wakati alikuwa kwa hiyo Martinsland, anaelezea the Martinsland is a land ama ni country whereby the sun huwa haimuliki yote, jua pale inamulika tu nusu. So kale kasichana kakaelezea kwao ama kwa dunia yao jua inafikanga nusu, that's why the people of that land ni green, wanakuanga na green skin. So huyo msichana alikaakaa akasurvive na rangi yake ikaanza kubadilika, akaanza kukua the real color of human being, akakuwa mwanadamu. But unfortunately pia naye alikuja akaiaga dunia, but alielezeanga, alitoa information kwamba yeye alitoka kwa nini, alikuwa anaishi kwa the land enye iko the land below the light, the land below the light. So watu wakajiuliza, "Who is this?" Na in 202, hata si mbali, 2002 pia kuna mwanaume fulani pia alipatikananga mahali, na huyu mwanaume akakuja akaanza kupost story enye sasa ina happen saizi. Alianza kutoa story za ati alikuwa mwanajeshi wa centuries, alikuwa mwanajeshi wa miaka nyingi imepita, na hiyo miaka amerudishwa into a real time, sijui kukuja ku clear some things. Na kitu yenye alikuja kuclear, alikuja kuleta information ya kucreate nini, internet, unaona, kucreate stories za internet na mambo za kompyuta. Pia yeye watu wakiendelea kumtafuta alivanish. So swali yenye najiuliza saizi, kuna dunia ina exist mahali ambaye hii dunia yetu haijui? So saizi Donald Trump ametoa a special unit to investigate if kuna a certain country enye iko invisible in the world ama out of the world, kujua nao watu wanakaa kwa hii nchi wenye wanakuja kuja kwa dunia, kama venye juzi juzi tu tuliona alien ilikuja kwa dunia ikasema ati imeleta message ati kwa huko kuna vita na kuna kikundi ya alien ilikuwa inapanga kukuja kuishi wapi, in the world of human being. So saizi the USA government imetoa the special people to investigate if kuna this country that ina exist na iko na watu wa huko wenye ni invisible, kama venye huyu mwenye ametoka Torenza anasema kwamba ametoka a country called Torenza, na Torenza ina locate in between the Japan and Mexico, na pale ni bahari. So it is possible kama ni ukweli anatoka Torenza na inakaa hapo, basi that country is invisible. That country is invisible na the people living in that country pia nao ni nini? Ni invisible. Anyway guys, thank you so much for watching me. Nawapenda sana and thank you for supporting this channel. If you watch me from anywhere, make sure you subscribe pale to this YouTube channel, piga like, comment, tukisonga nayo pamoja. Big up all the people. Bye bye. In the next, tuonane baadaye. Peace.